Ah. Unaendaje? Ndio hiyo. Ndio hiyo. Goons wametumwa. Hey, HK bana. Ndio hiyo, ndio hiyo. Nimemaliza yeye, ndio hiyo. Hii ni goons ambayo wanatumia, ndio tazungusha hii moja, iko sawa.
Umekuumiza?
Wahuni.
Vijana wameniumiza sana.
Mmeshindwa na kazi.
Yeah.
After kuwapatia pesa yangu hata mmeshindwa na kazi.
Daktari, mimi sijamalizana na niko na hasira na wao sana.
Eh.
Daktari,
Wale unapiga sehemu nyeti.
Wewe.
Niliwapea
Huyu kijana huyu.
Makalio.
Wewe.
Eh.
Mmeshindwa na kazi.
Eh?
Hizi ni gani tena?
Huyu kijana. Wewe.
Eh. Vunja mbavu basi.
Naona nani
HK vunja mbavu. Vunja mbavu, vunja mbavu. Ah, pita na mbavu. Mae.
Kuja muue.
Chapa chapa matako yake.
Wachape kabisa.
Yeah.
Eh?
Ah.
Wachape.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power, HK hapa na tuko ndani ya HK Shows. Watu wangu, bila kupoteza muda, niliwaambia this time round HK ni kwenda tukisonga, yaani mbele tukisonga mbele. Hapa niko na baba yetu mkubwa sana ambaye tunampa heshima, anaitwa Daktari Mwanga. Daktari, jambo.
Naam, HK vipi?
Poa sana daktari, uko salama?
Ya, niko salama. Nashukuru Mungu.
Naona umefika.
Nimefika kwa kikao ya leo. Ndio.
Asante sana daktari kwa kufika.
Ah, asante.
Acha ni introduce hapa kando. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Uko fresh?
Niko fresh.
Huyu ndo daktari nilikuwa namwambia daktari anakuja. Anakuja kutusaidia sisi sasa.
Oh.
Ukimwona hivyo amejaa ngori.
Ah, hata nimeona tu.
Amejaa ngori.
Nimeona tu.
Anaweza fanya kitu hapa kila mtu ashangae.
Sawa, wacha tuone.
Leo utaona mambo hapa.
Leo tutataka Eh.
Kama hujawahi ona mambo, utaona leo.
Nataka kujua ukweli leo.
Utajua. Mambo vipi? Uko fresh? Kabisa. Karibu sana. Mimi pia nimekuja na mtu wangu hapa. Huyo ndo Daktari Mwanga.
Ti daktari.
Eh?
Daktari
Anaitwa Daktari Mwanga.
anatibu nini?
Eh?
Anatibu?
Eh?
Anatibu nini?
Eh?
Nauliza, kwani usikii?
Eh.
Una masikio?
Sina.
Anatibu huyu.
Anatibu.
Anaweza tibu nani?
Anatibu watu.
Anakaa hata sijui.
Anakaa.
Goon.
Wewe ni goon.
Umeleta goon wako.
So juu wewe uko na magoons, pia una feel sisi tuko na goons.
Sio ni goon. Mwangalie venye amevaa.
Usiongeleshe daktari vibaya. Usiongeleshe daktari vibaya.
Anaweza tibu nini? Si atibu tuone.
Unataka ni Eh? Daktari.
Atibu tuone.
Daktari.
Anaweza tibu nini?
Huyu mtu anakudea.
Huyu ni mkora.
Ehe. Ehe. Mkora amekufanya unafanya heu heu.
Oh, anatoka.
Kanatoka. Daktari anaweza zaa hapa. Daktari, mimi siko tayari kubeba mtoto. Daktari anaweza zaa hapa.
Ah, ndio hiyo, acha rudi.
Eh. Amesikia tamtam.
Acha amuke, ndio hiyo. Anaweza jifungua hapa.
Umeamini sasa?
Mm.
Si uamke endelee kuongea mbaya tuone.
Mm.
Eh. Hapana, cheza na daktari. Daktari ni mwecheche. Unajua mwecheche ni kusema nini?
Anaweza jifungua hapa.
Daktari, mimi siko tayari ku Ehe.
Kuwa best man. Unajua best man ama wanaitango aje?
Eh? Daktari best man.
Best man yule ambaye anasaidia mwanamke kujifungua pale hospitali anaitwa best man.
Daktari, hizi zako umetoa wapi?
Eh. Anaitwa best man. Ule ni nurse.
Daktari, best man ni wa harusi.
Oh.
Daktari, kizungu achana naye. Wewe kizungu ilikukataa.
Kizungu ilinikataa.
Mambo vipi?
Anaitwa ni mkunga.
Hivyo sasa ongea lugha zenu daktari, inaeleweka.
Ah, yeah. Yeah.
Mambo vipi? Tamu kidole, sambusa, chips, karanga, mayai. Sasa hivyo ndo daktari anafanya kazi.
Ndio.
Ukileta ufala ana deal na wewe.
Hata nimeona.
Wacha nikuwekee.
Nimeona hiyo leo nimefurahia, nitajua ukweli.
Yeah.
Hi.
Nitajua ukweli leo.
You good?
Hmm?
She can't talk anymore. Hivyo ndo mambo inakuanga sasa live.
So daktari, asante sana kwa kuonesha kwamba wewe ndiye mwanga.
Naam. Ndio.
Unajua madharau ikizidi inabidi unaonesha mtu wewe sio mtu mdogo.
Ndio.
Na unajua mara mingi watu huwa wanasema daktari anahurumia watu sana, oh anamcheza daktari raundi hii. Kwanza hebu tuambie umetoka wapi? Nilisikia uko Mombasa. Hebu tuambie ulikuwa Mombasa ama ilikuwa ndoto zangu?
Nilikuwa Mombasa.
Nani alikupeleka Mombasa?
Nilifika jana. Wewe ndio ulinipeleka Mombasa. Ya, ukaniachia hapo Mtito wa Ndei.
Mtito Andei.
Kwa nimeenda kushughulikia kesi ya shamba na tumefaulu.
Iko sawa?
Ya, iko shwari.
Hiyo ni vizuri daktari.
Sasa venye ulinipigia simu nikakwambia pesa yangu haitoshi, badala ya kuja na ndege nikakuja na SGR.
Jie. SGR.
Ya.
Wewe si ulisema mimi nisikuje, nilitaka nikukujie ukakataa.
Ya. Unajua sikutaka uchoke.
Au ukitaka nitoke. Nataka kupanda SGR.
Sijai enjoy.
Ulienjoy?
Ya.
Sawa daktari, karibu sana.
Asanti.
Mengi tutaongea kando. Hapa niko na mjomba ya Adede yule ambaye nilikuambia kesi yake.
Ya. Ndio. Ya.
Alafu huyu mama ambaye umemshughulikia yeye ndo nilikutumia picha yake na huyo kijana ambaye wameoa. Mimi nafikiri wameoana. Daktari, tuambie ukweli kwanza.
Ndio, niliona, ndio.
Hawa watu ni wapenzi sio wapenzi? Hii mimba ni ya nani?
Ndio.
Anasema ati mimba imekuwa for 5 years. Daktari, wakati ni wako.
Ndio. Sasa HK,
Uncle, sikiza daktari sasa.
nilipata hizo picha ambazo ulikuwa umenitumia. Sasa Charity, anaitwa Charity, si ndio?
Daktari ushamjua eh?
Ya, shajua jina yake.
Jicho maji huyu anaitwa Charity eh.
Ya. Charity na Adede. Vile unajua Adede alikuwa ameenda ng'ambo na kurudi, na walikuwa bibi na bwana, lakini Charity alikuwa na mtoto wa Adede, lakini huo mtoto nitawaambia pale yako, kuna mtoto alikuwa amezaa. Muelewe hiyo ya kwanza, kuna mtoto alikuwa amejifungua. Sasa huyu ni mtoto wa pili.
Huyu ni wa pili.
Yeah. Na Adede anafikiria huyu mtoto ni wake, si wake, lake.
Sio wake.
Yeah.
Ai.
Huyu mtoto ni wa ndugu yake.
Daktari, kuna watu wanafanya nyau nyau huku kando.
Ndugu yake mdogo.
Yeah, ndugu yake mdogo.
Oh, hii kijana hii.
Hii kijana mkora.
Hii kijana hii.
Yeah. Mtoto ni wake. Na pia walizuia HK wasifike kwake, na wanaishi kwa nyumba ya Adede. Ile nyumba ambayo
So daktari, mahali walituvamia ilikuwa huyo kijana anaishi hapo.
ndio wanaishi hapo na huu mchumba wake. So huyu mwanamke ni mkora.
Uko na nini ya kusema?
Inamaanisha alikuwa amechukua nini bibi ya ndugu yake.
Yeah, amechukua bibi ya ndugu yake na hii mimba ni yake na imebakia mwezi moja ajifungue. So hii mimba iko na miezi 8.
Na mbona alikuwa ananiambia hii mimba iko na miaka 5?
Hiyo ilikuwa tu uongo.
Eh?
Hiyo ilikuwa uongo. Wewe umeshaona wapi mimba na miaka 5?
Hata mimi nimuuliza.
Daktari, nikashangaa kwani huyu ni mtu ndovu?
Yeah. Yeah. Kwani ametoka sayari ya juu?
Jameni.
Jupiter ama Mars?
Huyu ni kama ametoka kwa moon.
Yeah.
Eh?
So,
Ama anaishi Mercury.
hiyo ilikuwa tu kuwachezea. So mtoto ni wa ndugu yake. Ndugu yake ndio amekuwa akimshughulikia.
Huyu ndugu yake mdogo.
Yeah.
Fanya wakienda kusakata kabumbu ndugu yake.
Yeah.
So hata hii kwa hapa ni ya ndugu yake.
Yeah. Yeah. Na zile style unasema deadly deadly. Yeah.
Daktari, unajua daddy daddy?
Hey.
Yeah.
Wewe. Yaani, ya this weekend?
Ai.
Like really?
Eh?
Ndio, hiyo ndio ukweli wa jambo.
Huyu mwanamke amefanya kitu mbaya sana.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Daktari.
Unaendaje? Ndio. Ndio. Goons wametumwa. Hey, HK bana. Ndio hiyo, ndio hiyo. Nimemaliza yeye, ndio hiyo. Hii ni goons ambayo wanatumia, ndio mwingine anatumia anko. Ndio hiyo. Dawa yake ndio hiyo. Wameleta goons.
Daktari, amsha huyu jamaa. Daktari, kitu imeguza pia huyu.
Weka huyu sawa daktari.
Acha nimpatie kinga. Chazungusha hii moja, iko sawa.
Sawa. Umekuumiza?
Wahuni.
Alafu vijana wameniumiza sana.
Mmeshindwa na kazi.
Yeah.
After kuwapatia pesa yangu yote mmeshindwa na kazi.
Daktari, mimi sijamalizana na wewe.
Eh?
Niko na hasira na wao sana.
Eh?
Daktari, kichwa
Wale unapiga sehemu nyeti.
Au. Wewe.
Niliwapea kazi, niliwapea pesa.
Ai, huyu kijana huyu.
Unapiga makalio.
Wewe.
Mmeshindwa na kazi.
Eh?
Hizi ni gani tena?
Huyu kijana.
Kuwapea pesa yangu yote umepoteza.
Wewe. Naona nani hapo?
Vunja mbavu basi. HK vunja mbavu.
Eh?
Vunja mbavu, vunja mbavu.
Wengi
Pita na mbavu.
Eh?
niliwaambia mkuje muue. Mkuje muue.
Chapa chapa matako yake.
Wachape kabisa.
Yeah.
shenzi hatuna
Eh? Wachape.
Baka
Eh?
daktari.
We.
unaona baraka imekuja.
Sio kenye huyo anasema.
Eh?
Umeanza hata kunyesha baraka.
Nyinyi, wewe.
Ili baraka.
Daktari, aliwapea pesa wakuja waue.
Leo ni siku yenu, leo. Eh?
Anasema hivyo.
Huyu ndio amelipa goons wahuni na huyu ndio alilipa wahuni.
Huyu ndiye ametuma hawa watu sahi. Eh?
Nilikuambia huyu msichana ni mkola, anko.
Hapa daktari.
Eh?
Daktari.
Eh?
Kaa hapa kwa kivuli.
Ndio.
Eh?
Kuja.
Unaona hadi kumenyesha.
Wewe. Eh? Eh?
Ah, kaa hapa. Daktari. Kiti ndio hii.
Ndio.
Hata wanyeshewe. Kaa hapo. Daktari, nimechoka. Ah.
Wahuni wametuma, lakini unaona nimeona vile umewashughuli. Kwani ulienda taekwondo?
Daktari, nafahamu mbaya bana. Karibu nishinde nguvu.
Nimeshangaa.
Ukanisaidia.
Yeah.
Halafu nikawaonyesha mandoni.
Yeah, ukavunja mbavu.
Wanasema mimi nikavunja mbavu. Mbavu ni saba. Daktari.
Weka mawe.
Niliweka mawe.
Ndio.
Sasa daktari, huyu mwanamke kuna kitu nimesikia akisema.
Ndio. Amesema, hebu arudie usikie venye amesema.
Saidia microphone. Ongea. Hata umesema nini? Anashtuka. Wala ananyeshewa huku.
Sema ukweli.
Ama pia upelekwa mvua.
Amesema yeye ndio ati kwani wameshindwa nguvu, ati ni kama yeye ndio amewalipa, amekuwa organizer. Mbona umekuwa organizer wa magoons? Una yeye ndio amewalipa anko.
Yaani wewe ndio umekuwa ukiorganize kifo ya bwana yako.
Yeah. Ndio.
Eh? Unatuma hao vijana wakuje hata sisi watupige mahali tuko.
Yeah. Wapige.
Eh?
Pia
The world is wicked.
Huyu mwanamke hana adabu hata.
alitumia HK wakiwa na gari jana usiku.
Eh? Ai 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 ai.
HK akaniambia, Daktari Mwanga, wahuni wamenivamia.
Eh.
Nikamwambia HK, kumbuka kuna kinga yako, nilikuwa nimewakinga. Hata ni Mungu alisaidia na kinga, si ndio HK?
Kama sio daktari, huyu ameshindwa kuongea.
Yeah. Ndio.
Kama sio daktari, najua singekuwa hapa saa hii.
Ndio.
But nashukuru sana daktari.
Asante sana. Ningekubali.
So she's the one.
Yeah.
Ni yeye. Si unaona kenye ametufanyia hata sisi.
Yeah.
Alikuwa anataka kutuua hapa. Eh?
Really?
Mbona atumie wahuni wakuja watu waangamiza watu?
Huyu mwanamke anaenda, hawezi kaa kwa boma yetu.
You are wicked.
Ndio.
Hawezi kaa kwa familia yetu.
Yeah.
Huyu anaenda.
Yeah.
Hatuwezi kaa na mtu kama huyu.
Ndio.
Huyu ni mtu gani huyu? Eh? Hatuwezi kaa na mtu kama huyu. Wewe unaenda, ukae kwa familia yetu.
Yeah.
Unaenda.
Alafu anatumia mpaka familia yenu wenyewe kupiganisha familia.
Eh. Si anapiganisha familia.
Ndio.
Sasa ndugu na brother yake wanapigana. Wanataka kuoana juu ya mwanamke. Ni kitu yenye haijai fanyika kwa familia yetu. Ah, wewe unaenda. Ukai. Mimi nimeamua unaenda. Unaenda. Eh? Hakuna. Daktari.
Ndio.
Sasa solution ni gani kama daktari tufanye aje? Wewe unaonaje?
Kitu ya kwanza unaona mvua nini, Mungu ametubariki na mvua.
Ah. Aha.
Sijui kama unaona venye kunanyesha.
Eh, kunanyesha.
Yeah.
Ah.
Hapa director wangu anaonyesha nyumbani, angalia.
Ni baraka.
Mhm.
Na wahuni tumewaweza.
Hawa ni show.
Nia yao ilikuwa watumalize hata sisi.
Achana naona wananyeshewa, achana nao. Watu wao tumeshashughulikia. Ndio.
Ai.
Eh.
Akweli nimegundua daktari uko na nguvu.
Yeah.
Uko na nguvu.
Niko na nguvu.
Eh?
Eh?
Haungekuwa?
Yeah.
Ah, watu wangetumaliza.
Isingekubali. Unaona wamekipata cha mtema kuni.
Ah.
Eh.
Ai. Lakini huyu mwanamke?
Yeah.
Ah, huyu akai hapa. Huyu anaenda.
Lazima aende HK.
Yes, daktari.
Huyu mwanamke lazima aende. Na pia pale wanakaa hiyo shamba. Hiyo shamba. Hiyo shamba Dede ndio alinunua.
Ah.
Ile pesa alikuwa anamtumia kio ng'ambo. Hiyo pesa ndio anatumia kulipa wahuni. Na pia anatumia hiyo pesa kuharibia mali ya yenye wamepata yule huo bwanake real ambaye ni ya Dede. Yeah, sababu mtu mwenye amempea mimba ni ndugu.
Wanatumia pesa yake kutaka kumuua.
Yeah, wanatumia pesa yake wataki kumuua nayo.
Kummaliza.
Yeah.
Sasa wanataka
kuwalipa yote ni pesa ya Dede ambaye anatumia wangu. Umeelewa? Wanataka kumaliza na pesa yake. Ndio.
Anataka amalize Dede ndio abaki na huyo ndugu yake.
Na mali.
Na mali.
Ndio.
Daktari, kwani njama yake ni nini? Mbona lazima uwe Adede? Si angesema tu amtaki wewe. Daktari. Hapo hapa ananyamaza tu kando yangu hapo.
Huyu ni wicked woman. Wicked woman sana.
Ndio.
Very wicked.
Mbona fanya hivyo?
Charity. Aongee aseme mbona unafanyia umetufanyia hivi?
Nataka aongee.
Yeah.
Aseme tu ukweli.
Ndio.
Eh? Ongea.
Unajua umesamehewa, wenzako wametandikwa. Wewe umesamehewa juu uko na hiki kiko hapa ndani.
Juu hatujui hata hiyo mimba ni ya nani.
Ah, mimba ni ya ndugu yake.
Ni ya ndugu yake.
Eh.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo yeye wanataka kumaliza nini?
Ndugu na pesa yake ya.
Anataka kumaliza bwana yake Juu ndani ya baki na mali.
Ndio.
Ni nini ama hata ilikuwa amefanya huyo jamaa ni kitu kingine. Kwanza pigana ndugu yako bila sababu.
Ai.
Amemfanyia.
Au mwanamke ama ulimwendea mali? Ulimwendea kwa uchawi?
Hataki kuongea.
Charity. Ongea ama tukuadhibu tu saa hii. Ongea useme mbona umetuletea wahuni, mbona unataka kutumaliza kutumia pesa na mali ya bwana yako ambayo ni ya Dede.
Ongea, ongea.
Daktari ni kama ameingiza baridi.
Yeah.
Daktari, niko na suggestion.
Ndio.
Umpatie masaa ama ni siku akuje atuambie, kwa sababu sasa yeye anakaa ameshtuka.
Yeah.
Akuje akiwa ametulia, atuambie hiyo pesa shamba tutapata aje. Ndio? Daktari.
Ndio.
Nataka kujua.
Nina tumalizia hapo, so wewe mpange mwakwambie wewe dunia naona anataka kuniongelesha, labda ametense. Usiogope. Lakini ujue wewe ndio mwenyewe mwenye makosa. So ni uongee mbio mbio ama kikurambe.
Lakini mimi kama anko yake, anko yao, nimeamua huyu mwanamke tukae naye. Ai, hapana. Huyu anataka kuleta watu wauane kwa boma juu yake. Ah, huyu anaenda. Huyu anaenda. Akai. Hata huyo kijana anaenda kwa jela.
Haiwezekani.
Hmm?
Haiwezekani, lazima aende.
Lazima aende. Umetoa, asante sana, umetuambia ukweli.
Yeah, ndio. Charity.
Umejua ukweli.
Nikupe siku moja ama nikupe masaa 24?
Daktari umeamua mkoroge. Siku moja ama masaa 24?
Unataka siku moja ama masaa 24?
Nataka gani? Nataka siku moja.
Hiyo ndio 24 hours, ndio?
Ni masaa 24.
Yeah.
Haya, so upatiwe masaa 24.
Yeah. Unapata mali, yeah. Hakuna kitu kingine hapa HK.
Hakuna kitu
Nikumaliza hii. Nataka mali ya ndugu yake. Si ndio anko? Arudishe mali, waachane.
Na wanaende.
Yeah, ndio.
Sisi hatutaki mtu kama huyo.
Yeah, kwa boma.
Familia yetu hatuwezi kuwa na mtu kama huyo.
Yeah. Ndio unaona mimi kazi yangu ni kusaidia. Lazima nisaidie Adede.
Lazima nisaidie Adede apate mali yake.
Asante sana. Mimi nakuomba tu tusaidie mpaka tupate hiyo mali.
Ndio. Ndio. Haiwezekani bibi kukuletea wahuni kwa jamii.
Hata
Sisi kama kwa jamii ama hii community mmeshaikubali kitu kama hiyo, mtu bibi organize goons akuje alete madhara, apigishe, afanye mpigwe. Uliona juzi HK jana venye gari yake walifanya kwa barabara usiku, walikuwa wanataka kumaliza. Yeah.
Hata sisi hapa.
Yeah. Hata wewe umeona.
Sisi pia karibu tukufe.
Ndio.
Aungekuwa daktari.
Yeah.
Ai,
Ai.
wangetumaliza.
Ndio.
Eh?
HK.
Yes, daktari.
Sina jambo lingine.
Kwa sasa
Nimpatia ya siku hiyo 24 hours. Kwa hiyo tumechukua hizo vitu na Adede apate haki yake.
Sawa daktari, mimi nashukuru.
Ndio. Yeah.
Nashukuru sana. Watu wangu nawapenda sana. Daktari amesema tupatie muda, tutapatia muda. Kabla 24 hours mnafaa kuwa msha communicate. Sawa? Tunasikizana? Daktari amesema sawa. So watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane next time. Tuone wanatuambia nini au watasema nini. Na kama pia hawana cha kusema, tutafanya venye inatakikana na kila kitu lazima irudi. So daktari, asante sana kwa kufika kwa wakati.
Karibu.
Na anko pia nakushukuru kwa sababu ulijitokeza tuweze kusaidia mtoto wa ndugu yako. So watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane next time.